Kuondolewa kwenye orodha ya mataifa hatari kutokana na korona na masoko ya kimataifa katika sekta ya utalii ili kuruhusu wageni kutoka mataifa mbalimbali kuanza kufanya ziara kabla ya mwisho wa mwaka. Hivi sasa Zanzibar, Mauritius na Ushelisheli ni kati ya nchi zinazofaidika pakubwa katika sekta ya utalii kwa sababu haziko katika orodha ya nchi zilizo hatarini kwa maambukizi ya COVID-19. Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi pamoja na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya wamesema ili utalii ufanyiwe marekebisho kamili, serikali ya kitaifa lazima ihakikishe kuwa wahusika katika sekta ya utalii wakiwemo wafanyakazi wanapewa chanjo ya korona.
The protocols of the COVID everywhere, we put our sanitizer, we put masks, all the staffs, they have to be vaccinated. And when the guests, they check out, we have to sanitize all the houses to make sure we go forward with the protocols of the COVID and any other of the other.
COVID protocol is very important, but also very difficult to follow and very expensive. We are providing masks to all the staff members every day, new masks, and we have 50 staff members. We are trying as well to vaccinate all the people, but when they go to the hospital, sometimes the vaccine is there, sometimes the vaccines are not there, so not everybody could get the vaccine.
You need to push this government. Wale wafanyakazi wote wa Moi International Airport Mombasa, wote, manake watalii wetu siku hizi lazima wapitie Mombasa, wote wale wachanjwe, wote iwe mandatory, wachanjwe. Wale madereva wote ambao wanapeleka taxis hapa pwani wapewe priority, wachanjwe. Wale ambao wanapeleka wazungu kule Tsavo, the whole of that line, wote pia wapewe chanjo. Hawa vijana wetu ambao wanafanya kazi huku beach, wakiuza pareo, wakiongea na Waingereza, wakifanya nini, wale wote wapate chanjo, na wale hotel workers wote wapate chanjo. Hawa ambao wanauza kwa supermarkets, so that within the shortest time we can declare Coast and hususan hapa Kilifi a safe zone for tourists, ili tupate the first charter flight iingie hapa, ili tu benefit katika huu utalii wetu ambao tumeuenzi kwa miaka mingi.
Swali ambalo ni tujiulize ni tufanye nini ili uchumi wa pwani uendelee wakati pia tunajikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa korona. Manake mambo ya korona hapo pwani is no longer a health issue, it's an economic issue. Na lazima tufanye balancing.